Ndugu zanguni, najua tupo kwenye majonzi na tumemzika baba yetu jana tu.
Ndio. Ndio.
Ehe. Na nadhani hapa kila mtu ana majonzi na anajua uchungu kabisa wa kuondokewa na babake mzazi.
Sawa sawa.
Na ikiwa kama mimi na ndugu yangu hapa tulikaa kikao wawili, kuna swala tulijadili, mimi nikasema kwa nini tuongee sisi wawili tukiwa kama sisi wanaume na sisi tuna dada zetu, ili swala tuwafikishie dada zetu.
Yeah. Ndio. Dada zetu.
Kuna jambo moja hapa lipo. Kuna maamuzi mengine ni magumu sana, lakini itabidi tuyazoee tu.
Sawa sawa.
Kwenye ugumu lazima ulete ugumu ili maisha yafanyeje, yaendelee. Hapa kuna swala moja. Hii nyumba hii, sawa eh? Inauzwa.
Hivyo kaka, unaongea kutoka katika akili yako au mimi kama naota hivi leo au?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Hii nyumba kwanza mteja akashapatikana. Kwa hiyo nikakaa na huyu ndugu yangu tukasema tujue kwamba ndugu zetu wapo wangapi, ili kwa hiyo kuna kupiga mahesabu tukaona ndugu zetu wanaweza kupata milioni 2 2. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu.
Sawa. Baba amezikwa jana. Leo mnataka kuuza nyumba. Bila shaka nyinyi ndio mmehusika na kifo cha baba.
Hiyo nakataa hiyo.
Baba amefariki jana.
Swala la kifo.
Halafu kaka, sikilizeni. Naomba kaka mnisikilize tena kwa makini. Hivi nyinyi mko serious kabisa? Yaani mmekaa, mmetafakari, mmewaza akili zenu, imefikia hata kuuza hii nyumba. Ina maana baba hata alipokuwa anaumwa mlikuwa mnamuombea afariki kabisa, ni atangulie kuzimu apotee kwenye uso wa dunia ili muuze hii nyumba. Kaka zangu mnakosea sana. Kaka, hii sio haki tena, mnakosea, mnakosea kaka zangu.
Yaani nakwambiaje, hii nyumba haitauzwa na hivyo sisi
Mnakosea.
We.
tutaogana.
Unamjua huyu?
Huyu namjua kama mtoto wa nje ndoa.
Sasa anachobwabwaja bwabwaja hapa nini?
Kaka Sam, mimi mtoto nje ndoa. Sawa kaka. Lakini lazima haki yangu nitaipata kaka yangu, haki yangu nitaipata.
Dada, naomba unyamaze. Nyamazeni kulia dada zangu. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Wewe sikilizeni dada zangu, hata msilie. Msilie hata kidogo. Hivi nyie kaka zangu wawili nyinyi, msiojielewa nyinyi.
Sisi tunajielewa.
Mnajua hamjielewi?
Samahani sana.
Yaani kaka zangu wawili nasema nyinyi hamjielewi. Na tamaa zenu za ovyo zisizokuwa na kisimamo. Sasa kama tabia mimi nipo hapa, wallahi na hapa nyumba haiuzwi. Haiuzwi nyumba.
Wewe, sasa wewe uze mara ngapi nyumba? Unataka iuzwe mara ngapi? Sasa kwa taarifa yako nakwambia, nyumba imeuzwa. Sawa, kila mmoja anapewa milioni hizi 2. Sijui umenielewa? Kila mtu akafie kwake kabisa. Nyinyi msioelewa nyinyi kuolewa, mtaki kuolewa, bado mnabaki tu muda. Yaani nyumba ishauzwa na kama hamtaki hizo milioni mbili mbili, tunachukua sisi, tusitafutane. Sijui umenielewa?
Kama kawaida, yaani hujakosea. Uko sahihi. Mkikata hizo milioni 2 sisi tunazimunya tunazimeza.
Sisi tumewashirikishana kwa sababu nyinyi ndugu zetu. Mnashirikishana mleta mambo yenu ya ajabu ajabu hapa. Sasa kwa taarifa yenu nyumba imeuzwa na tusitafutane. Nendeni kila mtu akadange huko. Nyinyi mnakaa kaa tu hamjaolewa, mpo tu.
Dada, dada, tulia.
Wa kikao kishafunga tuondoke.
Yaani huyu nyumba kwenye nyumba yake atakuwa aingii na aoje pia ni wachukua hela hawatumii tunaomba wote.
Yaani nyinyi mtaimba mpaka ndombolo.
Tena dada, mimi nataka umesikia huyo aliyenunua nyumba alogwe na wale waliochukua pesa pia walogwe wakachanganyikiwa huko washenzi.
Nyumba itauzwa. Yaani nyinyi uwezo wa kuroga sisi hamuna.
Sasa huyu anamchukia huyu.
Wao. Basi.
Pendi huyu.
Yaani hapa mwenyewe nisharogwa kitambo tu lakini mpaka leo anaishi. Mbwa nyinyi.
Sisi na mikanzu yako.
Yaani nyinyi mtafeli sana babu.
Nyamazeni tu dada zangu. Muangalie kule.
Sisi tumemkuta huyu.
Fadhausi.
Bwana mkubwa.
Mwanangu unapechungulia huko unadaiwa.
Unajua siku hizi inabidi utoke kitiming. Uangalie.
Na umetoka Kimasai ndugu yangu.
Bwana, nimekumbuka nyumbani.
Ndio.
Nyumbani kwetu kusini huko Ruangwa. Sasa hapa nipo kwenye Komanga hapa. Napiga zetu.
Yaani hiyo kama unajua hiyo inanikumbusha mbali kama tupo Kibololoni.
Ndio. Hapo umepiga lubega.
Kama Nipo jandoni. Niambie ndugu yangu.
Sasa bwana mkubwa, sisi kama unavyotuona na ujio wetu sisi hata ushangae.
Ndio.
Mambo ni yale yale. Tumekaa na dada zetu tukaongea nao, wamekubali.
Ndio. Ndio.
Nashukuru kwamba hamna hata mtu mmoja aliyepinga hilo swala. Yaani wamekubali kwa moyo mmoja kabisa. Na wamesema kwamba bana uzeni kila mtu afe na chake.
Chake.
Tukasema sio mbaya, tuje hapa taratibu zifuate, mambo yaendelee.
Ndio.
Ndio hivyo. Sasa ndio tumekuja hapa. Utoe huo mpunga. Kama kuna taratibu ambazo zitafuata, ndio tufuate hizo taratibu, tumalizane, uchukue jengo lako, sisi tujue tutahangaikia wapi.
Alafu madada zangu bwana wamenifurahisha sana.
Ndio.
Yaani kila mmoja afe na chake. Yaani ule msemo bwana umenifanya mimi niburudike kwenye nafsi yangu. Kwa sababu nikichukua mzigo wangu tu baba, watoto wanane wanane. Naenda kuchukua ile gari nini? Hata Noa. Kuna gari moja hivi, labda nikumbushe gari moja kali sana.
Viete.
Yaani ndoto yangu hakuna kununua nyumba.
Sawa. Sasa ujenge nini baba? Eti mtu anachukua 200 na kununua mchanga.
Ujenge nini?
Unakula unatanua na watoto wazuri wote.
Kwa sababu baba kuna kufa. Unajengea nani?
Matofali ya nini?
Sasa
Sasa ndugu yangu, kama tulivyoongea tokea awali pale.
Ndio.
Jambo la hela sio tatizo kwangu. Sijui umenielewa eh?
Sawa. Ndio.
Wenyewe watoto wa mjini wanasema ipo mfuko wa shati yani.
Washati.
Washati.
Kikubwa hapa kinachotakiwa tuingie katika makubaliano.
Sawa.
Sijui mmenielewa eh?
Tumekuelewa.
Makubaliano ambayo ninayomaanisha mimi, cha kwanza tunatakiwa tuende hadi kwa mjumbe.
Sawa.
Sijui mmenielewa?
Sawa.
Tukishatoka kwa mjumbe tunakwenda moja kwa moja serikali ya kijiji. Kwa mwenyekiti.
Sawa sawa. Ndio.
Tukifika pale sasa tutaingia kwa maandishi, yani makubaliano kwamba tumeuziana kitu fulani.
Ndio.
Sasa pale kila mtu anatia saini yake, mwenye dole gumba, sijui nini, pale tunamalizana.
Sawa sawa.
Hilo limepita, hilo limepita.
Ndio.
Baada hapo kwenda kumiliki mjengo wangu.
Sawa sawa.
Sawa sawa, haina shida.
Haina shida
Hilo limepita. Basi sawa. Fanya hilo jambo, sisi tunakusubiri.
Sawa.
bwana. Mimi bwana nashukuru sana swala letu kwamba kunyooka kama lula.
Limekwenda vizuri.
Hilo ndo ambacho mimi nakishukuru.
Basi sawa. Mimi nipe dakika mbili.
Haina shida.
Dakika mbili sawa?
Bwana tunakuja na mguu mzuri.
Sasa sikiliza nikwambie. Unamjua yule mtoto wa kike yule? Wa mwisho yule.
Ndio, ndio.
Yule sana anajifanya kilele sana.
Kelele sana.
Sasa katika hii hela hii anapewa dusko tu. Yaani dusko namaanisha yani anapewa robo. Nini tena?
Sasa hapa tunaweza wewe usanii umeanza lini baba? Wewe subiri kwanza. Wewe. Wewe uko kwangu. Wewe. Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.
Haya mambo yapo.